Sasa mi niseme kwamba walijaribiwa kina Yesu, itakuwa Zari. E bana, dada yetu ameanza kupata majaribu, najua zile na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamkutegemea, mi naamini na nimeona komenti zenu nimezifanyia kazi pia, ni kama eti kuna siku Mange Kimambi atakuja kumshambulia Zari hata kwenye hili, kwenye mambo ya kijamhuri. Unakumbuka kama Zari juzi kati ametoka bungeni, na ile ilikuwa pia ni moja kati ya uwakilishi mzuri ambao ameupata kupitia waziri wetu wa Tanzania kwamba aiwakilishe nchi kwenye mambo ya utalii. Amekuwa ni balozi wa hiari pia kutokea Tanzania, lakini sasa hivi pia unafahamu kama Zari tunaishi naye sisi wa Tanzania kama Mtanzania mwenzetu. Mtatusamehe kidogo ndugu zangu kutokea Uganda, kwa sababu sasa hivi Zari kiukweli Tanzania imempenda ile mbaya, lakini pia yeye mwenyewe ameweza kuihandle situation na maisha ya KTZ, nadhani ameyaelewa na ameyapenda pia. Ndio maana michongo mingi anaifanya sana hapa Tanzania. Sitegemei kama anyway, lakini inaweza ikatokea kama Suni atatoka hapa TZ na kurudi Uganda, afu akaenda South Africa. Japokuwa anakumbuka mara kwanza alivyokuja Tanzania kutokea South Africa akawaleta vijana pale, hakuenda Uganda ambako ni nyumbani kwao, ila alirudi South Africa. So Zari amekuwa kama Mtanzania au vipi bwana? Niambie pia kupitia press ya comment hapo chini. Before sijakwambia kitu ambacho amekifanya dada yetu Mange Kimambi, dropisha comment yako hapo down, andika kile ambacho unacho kupitia press ambayo imeandikwa comment hapo down. Hapo ni kwa ajili yako wewe kujimwaga au vipi bwana? Wataalamu wanasema kujizaga mvua, ni wewe tu ushindwe. Hapo ndipo unaweza ukaniandikia chochote na mimi na wewe tukuweza kuwasiliana vizuri kabisa kupitia press ya comment hapo down. Lakini pia nikukumbushe kwamba unaruhusiwa kusubscribe kwa sababu nafasi bado zipo. Endelea kuongezeka kwenye familia kubwa ya Gossip Unlock. Andika chochote kupitia press hapo ya comment down, lakini pia usisahau kutano notification kengele mkono wako wa kulia hapo down, utaona kuna sehemu ambapo utatano notification kengele na utaendelea kuenjoy pia kutokea hapa hapa kwetu mjengoni Gossip kama Gossip Unlock. Spelling zetu kwa uhakika kabisa, andika GOSSIP, dropisha hayo maneno halafu utaishi na sisi. Usisahau pia kupitia na kwenye platform zetu zote za networks, yanamaanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter pia tunafahamika hivyo hivyo kama Gossip Unlock. Yani hakuna ambacho kinabadilika, labda ubadilike wewe tu au vipi bwana? So ishi na sisi kupitia hivyo, na familia yetu kila siku inakuwa kubwa. So wewe pia kuwa mmoja kati ya wakubwa ambao wana join kupitia social networks zetu zote, inaruhusiwa pia mtu wangu. So fanya hivyo, afuzeni twenzetu mjini au vipi? Sasa Madam Kimambi sikutegemea mpaka nacheka kwa sababu alichokiandika kupitia suti ambayo alikuwa ameivaa Zari jana bungeni, eti kaanzia na suti. Na utakumbuka pia kupitia mchongo ambao Zari alikutana nao kule South Africa kuhusu kile chuo cha kwake ambacho alidaiwa kuwatapeli wanafunzi na nini, jinsi ambavyo Madam Mange Kimambi alivalia njugu lile jambo. Sasa time hii pia amemvaa kwenye suti ambayo alikuwa ameivaa bungeni. Nafikiri mpaka Zari kajisikia vibaya bwana, kwa sababu Mange kaposti suti ya Zari na kaandika, du, kweli wewe balozi wa hiari, mpaka suti ya hiari. Watanzania wengi hawajapenda huo mchongo, najua zile. Ile suti ambayo ameivaa Zari ukiicheki ina mikunjo fulani hivi, kidogo kama ilikuwa ameiandaa lakini fresh mwenyewe katokelezea, lakini sijui tu imeonekana kama haikuwa fresh hivi. Baadaye Zari amejibu mapigo bwana, ameposti ile suti pia akaandika suti imeshonwa na jamaa anajulikana kama Fashion nadhani, yes, kitu kama hicho, anajulikana kama Fashion. Alafu akaandika pia aliupiga picha ambaye ni Rukamba, akaandika picha by Rukamba, unajua zile. So ikaonekana kama dada anajitetea hivi kwa sababu hakuwa na sababu ya kujibu alichojibu kwamba picha imepigwa na Rukamba, lakini alishona suti ni jamaa ambaye amemention hapo. Alafu akaandika kwamba hii suti ilitengenezwa ndani ya masaa 7 na ikawa tayari, kitu ambacho akaonekana kama anajitetea eti imekuwa vile ilivyo kwa sababu ilishonwa kwa muda mfupi sana na kwa haraka, ndio maana ikawa vile. So kwa namna moja ama nyingine, mimi nafikiri Zari pamoja na kujitetea amemharibia pia mshona suti, kwa sababu kama suti wana hawataielewa kuna kitu ambacho kitatokea afu ataonekana hafai, lakini kama wameielewa basi michongo itakuwa mingi kwake. Lakini nafikiri ingekuwa nzuri kama Zari angeposti aliyoshona suti na suti yenyewe, lakini pia kwamba picha imepigwa na Rukamba mapema kabisa, ili kama watu wameelewa suti waishi na fundi. Sasa imekuwa mbaya, amechelewa kipindi ambacho Mange Kimambi alikuwa tayari amemwataki, kwa kaonekana kama bidada, mbona unajitetea hivi da.
Bongo usihame, endelea kuenjoy mazuri kutokea GOSSIP. Ni muda mchache sana nao, ndio maana nimekutropishia haya machache, lakini kesho ndio ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia mwanangu. Never give up sehemu yoyote ambapo upo, stay where you are.